Mimi leo hii ninayo faraja kubwa ya kukutana na wadau mbalimbali wenye afua mbalimbali katika eneo la ustawi wa jamii na ulinzi wa jamii kwa ujumla. Leo hii ni mkutano wa aina yake, ni mkutano ambao hujawahi kufanyika, unakutanisha maafisa ustawi wa jamii wote katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maana kutoka katika manispaa zetu na kutoka kwenye hospitali kubwa kama Muhimbili, hospitali za watu binafsi, lakini pia katika hospitali zetu za rufaa za mikoa. Mkoa wa Dar es Salaam una watu wengi sana. Kwa makadirio ya sensa 2012 wote mnafahamu zaidi ya watu milioni 6. Kuna changamoto nyingi sana za ukatili dhidi ya wanawake, ukatili dhidi ya watoto, na wote tumekuwa tukiona mashahidi. Ukatili dhidi ya watoto unafanywa mara nyingi na watu ambao wako karibu sana na wakati mwingine watu wa familia ile ile ya mtoto. Na tumekuwa tukiona maeneo mengine, na hili lazima tuliseme, na nafikiri nadhani Mheshimiwa mgeni rasmi ataliongelea pia. Kuna ukatili mpya umeanza katika mkoa wa Dar es Salaam. Unakuta kuna mtu kabisa na akili zake anaamua kutafuta nyumba, anapanga nyumba, anatafuta vile viti vile vya kuwasukuma walemavu. Then anachofanya ni kuajiri watu wa kuwatembeza walemavu mtaani. Then nadhani kuna michango ambayo walemavu wao wanaipata kutoka kwa wananchi, zile sadaka zile za omba omba. Then nadhani zile zinatumika vibaya. Kwa hiyo ni ukatili dhidi ya walemavu ambao kwa kusema kweli katika mkoa wa Dar es Salaam hautakuwa na nafasi. Kwa kweli tumejipanga. Kwa hiyo kupitia mkutano huu wa leo tutapata fursa ya kuangalia maeneo ambayo tumefanya vizuri kwa pamoja kama wadau, lakini pia maeneo yenye changamoto na kujiwekea mikakati ya kuboresha zaidi. Tunataka Dar es Salaam iwe Dar es Salaam ambayo haina ukatili dhidi ya kina mama, wanawake, hakuna ukatili dhidi ya watoto, hakuna ukatili dhidi ya walemavu.